Naenda kwa Shemtoi.
Guram. We Guram. Guram.
We nani?
Bosi Guram.
Gulam hayupo.
Guram.
We nani?
Bosi Guram.
Gulam umepishana naye kidogo tu, ametoka sasa hivi tu ameenda kazini. We ni nani? Na umeingiaje hapa ndani?
Guram anatakiwa kutoa kafara. Guram.
Mame, toba Maulana. Hivi naota ama haya mauzauza nayoyaona ni ya kweli? Ni live bila chenga? Mbona maajabu haya jamani? Toba. Nilitaka nishangae jumba lote hili la kifahari lenye uzio mrefu namna ile, halafu likose mauzauza kweli? Mauzauza jamani, mauzauza jamani, mauzauza. Eti anataka kutoa kafara. Bosi Guram atoe kafara? Kafara gani? Au mimi ndo nimeandaliwa kuwa kafara? Usikute mimi ndo kafara mwenyewe. Linakuja hili. Toba, linakuja. Halafu bado nimesimama tu hapa nasubiri nini? Ehe, hii suti ndo shilingi ngapi kaka?
Of course hiyo hapo bei yake ni 500,000 mama yangu.
500,000? We kaka, hebu acha utani bwana. Mbona bei zako kali hivyo jamani?
Sasa inatokana na ubora wa kitu au sio brother? Hizo German suti zinajulikana, suti za gharama kupitiliza hapa duniani. German suti. Na hiyo bei niliyowatajia ni bei ya jioni. 500,000 maana yake unapata shati ya ndani, unapata tai, unapata koti, suruali pamoja na kiatu.
Ndio 500,000 jamani. Si hela ya mtaji kabisa hiyo.
Bi mkubwa, basi nitawatolea 50 hapo. Mtalipa 450,000. Itakuwa ndio nguo yangu ya kwanza ya gharama nitakayoivaa tangu nzaliwe. Hakika mshikwa mabega anapata baraka nyingi kwenye kama niliota hivi. Nenda basi kwenye ukumbi wa Bi Kachala, utashikwa mabega na heri na baraka zitakujia kede kede. Na hakika kweli nayaona matunda ya kushikwa mabegani.
Kwa sababu nina maana yangu, acha tu nichukue. Na tunanunua hizi nguo za gharama kiasi hiki kitundu na kuvisha upendeze, na tutakwenda vacation. Sehemu yoyote ile ninayotaka mimi nitakupeleka uende ukaenjoy, sawa?
Jamani, sio kwamba tunarudi nyumbani Bi Kachala. Mimi nimekubali uje ununulie nguo ili mradi nibadilishe tu hizi ambazo zinanuka kikwapa, ili niwe nanukia vizuri angalau na nguo mpya ili tupumzike wote nyumbani. Mimi sihitaji kwenda vacation. Nahitaji muda wote kuwa karibu na wewe tu Bi Kachala.
Hivi mwendo wazimu amechanganikiwa au ndo akili nywele kanywa upara mnato zimeyeyuka? Na kuuliza wewe, zimeyeyuka eti? Kwani tukienda vacation ndo tunatengana, hatui pamoja? Tukienda vacation tunakuwa pamoja, tutaenjoy pamoja, tukimaliza tunarudi nyumbani pamoja. Sasa wewe mimi nanunua nguo ya gharama 450,000, imagine, halafu nataka ukakae nao ndani, wewe umekuwa kabati. Wewe mwenda wazimu kweli. Hapa tutakwenda vacation, hutaki unataka. La sivyo mimi nisinunue hii nguo.
Okay, lakini Bi Kachala, unaonaje twende kwenye baa yako tukakusanye vinywaji mbalimbali ambavyo tutaenda kuenjoy mimi na wewe pale nyumbani. Mimi naona kabisa pale nyumbani kwako ni kama vacation tu, kumetulia. Yaani pale nyumbani kwako tu kwenyewe pa. Mimi kwangu ni vacation tosha. Twende tukachukue vinywaji tukanywe nyumbani.
Hivi we kaka, unamuelewa huyu jamaa?
Yaani mimi simuelewi kabisa. Sijui hahudhurii vikao. Oya brother, mwanamke akijitokeza kama huyu mama amekupenda, ameamua kujitolea na kununulia nguo nzuri za gharama, suti hiyo kali hiyo ni ya kutoka nayo nje, sio ya kukaa nayo ndani. Akijitokeza hivyo kajitolea na kupeleka vacation, usiwe mgumu, usikaze kichwa bro. Alafu muda mwingine huwa unaacha nywele kidogo zikue kichwani, huenda labda ndio tatizo lingine hilo. Acha nywele zikue, kuza nywele mwanaume, achana na ndevu tu peke yake, kuza na nywele kichwani. Maana naona akili zako bado hazijakaa sawa brother. Usikatae bahati hiyo. Wewe unapelekwa vacation unakataa.
Umemsikia mwanaume mwenzio alichokwambia? Uwe unahudhuria vikao vya wanaume, usikie wenzako wanafanya nini wakipata bahati kama hizi. We mtu kajitolea, anatoa pesa zake, anakununulia nguo za gharama, halafu pia kwa gharama zake anakutoa out vacation ukaenjoy, halafu bado unakataa. Hebu beba hizo nguo, kabadilishe haraka tuondoke, tunakwenda vacation.
Acha kutoa macho blaza, changamkia fursa hii. Unatoa macho ya nini? Kabadilishe hizo nguo haraka upelekwe vacation. Huyu mshamba wa wapi huyu?
Changamka basi.
Mbona mshamba kiasi hiki? Unapata mshangazi rafiki yangu, unakununulia chochote kile unachotaka na unapelekwa na vacation kwa gharama zake. Halafu bado unatoa mimacho. Shamba gani wa ajabu.
Woi na famie dielo jamani. Woi, Bakari Kiboga ni hifadhi. Ni hifadhi Bakari Kiboga nkondo. Wacha kelele Bimlole, kwani kuna shida gani? Wapangaji wangu hawahitaji kelele. Tena leo wana hasira kweli kweli, kwa sababu muda sio mrefu hapa nimekwenda kuwagongea milango na kuwadai kodi. Wana hasira. Acha kutia kelele, niambie kuna shida gani huko ulikotoka? Mzee Bakari Kiboga, mume wangu ananikimbiza mzee Zumbe, tena ananikimbiza mbio mbio humo barabarani, watu wanashangaa kabisa mzee Zumbe anavyonikimbiza. Hana aibu yule baba jamani. Mimi anataka kunipiga. Anataka kunipiga mzee Zumbe. Na haya yote ni kwa sababu nimemwambia ukweli kwamba yule mtoto Shemtoi sio wa kwake. Mtoto ni wa kwako Bakari Kiboga. Toba, toba, toba Rasuli Bilali. Toba. Sasa kwa nini umwambie hayo mambo? Bimlole, nilikwambia haya mambo yawe ya siri, usimwambie lolote mzee Zumbe yule. Yule ni mkorofi yule. Sasa kama kajua kwamba mie tayari toba, toba Rasuli Bilali. Umemwambia ya nini hayo wewe? Sasa tunafanya nini? Mimi wala sikuwa na ratiba hiyo baba mtoto wangu.
Usiniite hivyo sasa wewe.
Nani mzee Bakari Kiboga, sikuwa na ratiba hiyo kabisa. Yeye mwenyewe ndo kaanza kuchokonola haya mambo. Hey, anamtukana mtoto, mara wanagombana hivi na vile. Yani anafanya visa vya ajabu ambavyo vinamharibia mtoto wetu, yani dila zake za maisha. Yani ni vurugu mechi pale ndani. Shemtoi na mzee Zumbe hawaelewani kabisa. Na mimi ndo nikaamua leo nimweke wazi kabisa, nikamwambia Zumbe, achana na huyu mtoto, mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa mzee Bakari Kiboga. Mimi nimemwambia hivyo, nimejikuta tu tayari nishamwambia. Ah, woi. Woi bwere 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 bwere. Woi bwere bwere bwere. Woi. Sasa Bimlole, umeniingiza kwenye matatizo makubwa. Unajua kabisa mimi na mzee Zumbe ni marafiki. Sasa imekuwa vipi umwambie kwamba yule mtoto ni wa kwangu? Ni heri ungemwambia mtoto si wako, lakini usinitaje mimi.
Mimi ndo nishamwambia hivyo tena.
Woi bwere bwere.
Anataka kuniua.
Aiya bwere bwere.
We Bakari Kiboga.
Uyo.
Bakari Kiboga.
Uyo.
We nifungule. Jamani tutaptapu, mke wangu nimemuona kaingia hapa ndani.
Uyo. Uyo amekuja.
Bakari Kiboga.
Toba Rasuli.
Jamani tutaptapu, leo ugoni twamkamata mtu hapa.
Toba wele wele wele. Sasa jifiche. Ingia humo ndani ujifiche, tena utulie tuli, usisubutu hata kugusa sufuria.
Fungua, namtaka mke wangu, fungua mlango huu. Jamani taptapuni, mshuhudie tendo la kifo. Huyu si bingwa kuiba wake za wenzio huyu. Bakari Kiboga, fungua mlango, niko nje hapa. Fungua, mke wangu kaingia humu ndani, nimemuona.
Huku hayupo.
Mwenda wazimu we. Kaka la Taifa anasema jamani, msisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok.
Aya.
We fungua mlango wewe, twaingia humu ndani.
Nimekwisha.
Lazima tupatane, kama hataki kufungua mlango mimi navunja.
Nimekwisha mie mzee Bakari Kiboga.
Kama mbwai mbwai leo.
Nitamueleza nini huyu bwana?
Lazima mke wangu, haiwezekani.
Aya weye mai. Aya weye maya weye. Weye.
Bi Kachala, umeniambia kwamba unanileta vocation. Vocation yenyewe ndio hii. Mbona umenileta mapangoni, sehemu yenyewe inatisha tisha, hakuna watu, tuko wawili tu peke yetu. Au umekuja kunitoa kafara we mama?
Kuwa mpole Kitundu. Kuwa mpole kabisa, usijaribu kutia kelele hapa. Nimekuleta kwa mganga ili mradi tu atoe yale masheta ambayo yamekuweka ya kimapenzi ambayo yanafanya unipende mimi kupitiliza, kwa sababu ule mchongo ulikuwa haukuhusu wewe. Nilikwambia toka mwanzo, huu mchongo ni wa Bosi Guram, wewe imekuja tu bahati mbaya. Sasa nimekuleta hapa pangoni, humu ndani kuna mganga ambaye alinipa hiyo dawa, nataka aitoe, akutoe sheta la kunipenda mimi, wewe sikutaki.
Umefeli. Yaani kama ndio umenileta huku kwa mchongo huo, mimi nikwambie pole Bi Kachala, umeunguza mafuta yako kwenye gari, umemaliza pesa zako bure kunivalisha kodi kali kama hizi za gharama. Mimi humu ndani siingii na hili sheta halitolewi bu nabu.
Sasa na mimi nakwambiaje? Hilo sheta linatolewa, hutaki unataka. Utachagua kimoja, tuingie ndani au nikumwage ubongo?